Shalom shalom. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Kwa jina naitwa Dominata Deogratias. Namshukuru Mungu kwa muujiza alionitendea. Nilikuja hapa mimba ina miezi 5, ila mimba ilikuwa haionekani. Nikaja kwa Apostle. Apostle akaniangalia, akasema kuna mkono mweusi. Alivyoniombea, nikaenda nyumbani nikaendelea vizuri. Shetani tena kapambana. Nikarudi tena, akaniombea tena, akasema mtoto kakaliwa. Nikaendelea kuombewa. Nikaenda kupima tena hospitali, wakaniambia mtoto mimba imetoka. Nikarudi tena kwa Apostle. Baada ya kuniombea akasema mimba haijatoka bado ipo. Akanipa maji, akanipa mafuta ya kupaka. Nikaendelea kupaka. Baadaye mtoto nikasikia anacheza. Nikarudi tena. Nikawa naendelea na maji yake, anaendelea kuniombea. Baadaye tena mimba ikaendelea kukua vizuri. Ila nikija ananiombea anasema bado kuna vita vikali. Namshukuru Apostle aliendelea kuniombea. Kwenye changamoto hizi za mtoto nimepata changamoto nyingi. Ila na Apostle kanipigania. Na Mungu kaniwekea mkono. Kwa namshukuru Mungu kwa alionitendea mpaka sasa hivi nilikuwa nimemleta huyu mtoto anifungue. Nilijifungua kwa njia ya kawaida. Ila walikuwa wameniambia mashetani walivyokuwa wamepambana nilikuwa nataka nifanyiwe operation. Ila Apostle aliendelea kuniombea, sikufanyiwa operation, nilijifungua njia ya kawaida. Namshukuru sana Mungu.